يا طالبا للعلم والإيمان، متبعا لسنة العدنان، بالعلم والإيمان والإحسان، والجد والتشمير تسمو الأمم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalazimani ala sayyidil wujud Muhammad rahmatillahi al-muhdati lil alamin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Nas'alu Allah ta'ala yamunna alaina bil ilmi an-nafi' wal 'amal as-salih wa an yufaqihana fi ad-din wa an yaftuha lana futuha al-'arifin. Allahumma akrimna bin nuril fahm wa akhrijna min dhulumatil wahm. Naam. Leo tunaingia katika namudhaj, ndio? Ama kabla tujaingia itakuwa aula zaidi tukifanya ile muraja wa darasa lililopita kisha tuingie katika namudhaj. Tuliingia katika al-haqiqatu wal majaz rijal. Tukaambiwa al-majaz ni nini? Al-majaz kilugha ni al-ma'bar au makanu al-jawaz. Ile kalima majaz pia lina majaz. Kwa maana hakika ni ile sehemu unayopita ama ile boti ama safina unayotumia kuvuka sehemu nyingine, basi inaitwa nini? Majazi. Sasa ikachukuliwa neno majazi ikaletwa katika balagha kwamba inakutoa katika maana ya hakika na kupeleka katika maana ya khayali. Kiistilahi watuambia istikhdamu lafdhin fi ghairi ma'naha alhaqiqiyya li'alaqatin ma'a qarinatin mani'atin min iradati almaana alhaqiqiyya. Unakuja na kalima ama neno, mathalan asad. Asadi maana yake aslia ni nini? Simba, mwenye kuwinda, mwenye kula nyama, mwenye miguu minne, sawa. Mathalan neno kama asad, hata kwa Kiswahili mathalan utaweza kusikia mtu anasema amepita jembe, si ndivyo? Jembe likitalikiwa ama likimaanisha nini? Jembe. Ukisikia amepita mtu jembe ama amepita jembe hapo, mwamba, tunatumia mwamba pia, si ndio? Sasa kuna mwamba unatembea ama jembe linatembea. Sasa kwambia pale ile jembe linamaanishwa nini? Mtu mwenye nguvu, mtu mwenye ushujaa labda, si ndivyo? Sasa kwambia kitu gani imekujulisha kwamba hapa jembe alimaanishi jembe kama jembe? Kwa sababu jembe alitembei. Sasa ile kutembea ndo inaitwa alaka, inaitwa nini? Qarina, alama ile inakujulisha. Kisha alaqa sasa inakuwa ima mushabaha ghairu mushabaha. Maana nitakuuliza kwa nini umemuita huyu jamaa ni jembe? Nitamwambia kwa sababu jembe na huyu ana sifa fulani. Jembe ni ligumu na huyu ni mgumu. Huyu umemuita simba kwa sababu gani? Kwa sababu simba ni shujaa na huyu ni shujaa, kwa hiyo kuna mushabaha. Fahamiana? Kuwa makini. Yaani ukiona alaka ni mushabaha basi ni majazu lughawi. Mbele tutakuja kusoma ikiwa majazu ni ghairul mushabah, ikiwa ni mahalia sababu basi ni majazu mursal. Tutakuja kusoma mbele. Kisha ukiona majazu yake ni daiman mushabaha basi ni isti'ara. Ambapo darasa la leo tutaangalia kama tukiwa tumemaliza hizi namudhaj inshallah. Fahamiana? Kwa hiyo imefahamika maana majazi, unakuja na kalima unaitumia lakini umaanishi ile maana yake aslia iliyowekwa maana nyingine, lakini kilichokuzuia ni ile alama ama karina. Sawa? Lakini pamoja ipatikane na alaka. Tuangalie hizi namudha, tushirikiane kwa pamoja ili ifahamike uzuri zaidi. Anasema qala Abu Tayyib hina maridha bil humma. Anasema huyu Abu Tayyib alipopatwa na humma ama alipopatwa na maradhi ya humma. Humma tunajua ni maradhi ama ni ugonjwa ama ni harara ya mwili kupanda, ile temperature ya mwili kupanda. Anasema fa in amrad, lau nikiumwa, fama maridha istibari, ile subra yangu haiumu. Sawa? Fa in ahum, fa in uhmam, ama nikipatwa na homa, fama humma i'tizami, basi ile irada, i'tizami ni ile irada, kutaka matakwa yangu hayafanyaje, hayapatwi na homa. Kwa hiyo mimi nitakuuliza katika hii beiti kalima gani imetumiwa kama majazi? Anasema fa in amradh fama maridha istibari. Maridha, sivyo? Kwa hiyo kalima tu maridha. Kwa sababu gani? Karina iliyokujulisha ama alama iliyokujulisha kwamba ni maridha ni nini? Kwa sababu istibari ama subra haiwezi kaumwa. Subra ni kitu maanawia, haiwezi ikaumwa. Kwa hiyo nitakwambia alaka ni nini? Alaka.
Mushabaha, kwa sababu kuumwa ama ugonjwa inafanya mtu nakuwa na udhaifu. Fahamiana? Sasa anasema lau nikiumwa basi ile subra yangu haiwi dhaifu. Fahamiana? Kwa hiyo nitakwambia maridha ndio inakuwa kalima imepita katika majazi, alaka yake ni mushabaha, qarina ni istibari. Lakini pia kuna majazi mengine hapo. Anasema fa in uhmam, lau nikipatwa na homa, fama humma i'tizami, itakuwa nini? Humma pia. Sawa? Qarina i'tizami, kwa sababu pia ni shay maanawi, haiwezi kaumwa. Kwa hiyo itaweza kuwa qarina, alaka ni maanawia ama lafdhia i'tizami yenyewe. Alaka itakuwa nini? Mushabaha pia. Fahamiana? Na kisha anasema waqala, anarudi huyo itakuwa ni Abu Tayyib, hina andhara as-sahabu bil matar wa kana ma'a mamduhihi, yani andhara bimaana ilipokuja ile mvua na yeye hali ya kuwa yuko na yule anamsifia. Tumefahamiana? Yani Abu Tayyib yuko na anamsifia ama yule mamduhi wake, na mvua ikaanza kunyesha. Anasema ta'arrada li as-sahabu wa qad qafalna faqultu ilayka inna ma'iya as-sahab. Anasema ta'arrada li as-sahabu, imedhihiri mvua ama imeanza kunyesha mvua. Wa qad qafalna, qafala ni kurejea. Sawa, ukisema qafala al-duyush bi maana amerejea kutoka mapambanoni. Kwa hiyo waqad qafalna, hali yako tumesharejea kutoka katika safari yetu. Faqultu, nikasema sasa, ilaika, ilaika ni ismu fi'li amri. Ahyanan Waarabu wanatumia ismu fi'li an kama amri, yani ismu fi'li amri. Tunajua mathalan naambia ilaika an bi maana ibta'id, au alaika bi maana iltazim. Ama ahyanan wanatumia masadir au masdar, tunasema makanak bimaana ilzam makana, jilazimishwe hapo polipoketi. Kwa hiyo fakultu ilaika bimaana ibtaid, hondoka, yani hataki hiyo mvua. Kwa sababu gani? Inna ma'iya sahaba, kwa sababu niko na mvua tayari, ama niko na yale mawingu. Fahamiana? Salamatullah. Kwa hiyo bila shaka majazi itakuwa wapi rijal? Sahaba ipi? Ya mwisho, ya pili. Kwa sababu gani? Qarina ma'i sahaba, wewe huwezi ukawa na sahaba, sio? Kwa hapa anapendelea mtu anamsifia, anamsifia na nini? Kwa kutoa, si ndio? Wala ata, sio? Kwa hiyo alaka takwambia ni mushabaha, qarina lafdhia. Wazi rijal? Naam. Kisha anasema waqala akhar biladi wa in jarat alayya aziratun au azizatun wa qaumi wa in dhannu alayya kiramu. Anasema biladi, ile mji wangu, wa injarat, yani ukinifanyia udhalimu, jarat ni kufanya dhulma, yani hata ukinifanyia udhalimu na ukinifanyia dhulma, alayya, juu langu, aziratun, juu langu bado ni una utukufu. Yani hata ule mji wangu ukinifanyia mabaya yote, mimi bado naupa cheo cha utukufu. Wa qaumi, na wale watu wangu, wa in dhannu alayya, hata ukinifanyia ubakhili. Kuna dhannu kwa dhadi na kuna dhannu kwa dhe. Dhanna ni ya kudhania, lakini dhanna ya dhadi ni bakhili. Na wakinifanyia ubakhili alayya kiramu, bado kwangu mimi wanakuwa na sharafu. Sawa rijal, mimi nitakwambia ama tutaulizana hapa, kalima gani imepita katika majazi? Naam, biladi, sio alaka biladi wa injar. Na hii wau, ukiona hii wau inaitwa atfa ala sharti almahdhuf, na ile hukumu ambayo imeondoshwa ni aula bil hukm. Yani kwa Kiswahili mathalan wasema mwanangu hata akitoa udhuru na asipotoa nitampiga. Sasa unatoa ile unasema yani mtoto hata akitoa udhuru nitampiga, bimaana unamaanisha akitoa udhuru na asipotoa utampiga. Fahamia ndio hii biladi wa injarat, yani bimaana illam tajur wa injarat. Umefahamiana? Hiyo wao inaitwa wao atifatu ala sharti mahdhuf. Umefahamiana? Kwa hapo inakuwa ni biladi ndo imepita majazi. Nitakwambia qarina nini? Qarina ndo muhimu sana. Biladi qarina wa injarat. Kwa sababu gani? Nani atasherehesha? Biladi haiwezi kufanya kama tulivyosema, was'alil qarya, waweza kuuliza mji. Kwa hiyo inapendelea nini? Kwa hiyo alaka itakuwa nini? Alaka itakuwa nini? Ghairu mushaba. Kwa hiyo itakuwa nini? Alaka.
Kama tulivyosema wasal alqarya, tukasema halaka nini? Mahalia, sio? Wa urida alhal. Kwa hapo tutasemaje? Imetajwa mahali lakini wanakusudia wale watu sasa. Fahamiana? Naam. Hakuna wa in wa qaumin dhannu alayya kiram. Mathalan pia katika Al-Qur'an inna al-abrara la fi na'im. Si ndivyo? Watu wanaweza kuwa katika naim. Huwezi kuwa katika naim kitu maanawia. Kwa hiyo imetajwa ile hali lakini nakusudiwa aljanna, kwamba kule janna ama katika pepo ndo kuna hizo naim. Sawa? Iko sawa namudhaj, tuende katika tamrini hii moja kisha tuingie katika al-isti'ara inshallah. Anasema alkalimati allati tahtaha khattun ustu'milat marratan isti'malan haqiqiyya, yani maneno ama kalimati zilizopigwa mstari kuna muda zimetumiwa katika maana yake aslia ya hakika, wa marratan isti'malan majaziyan, kisha kuna wakati mwingine ameitumia kama majazi. Bayin almajaza minha ma'a dhikri alalaqa walqarina lafdhiyan au haliya, tumbainishie ipi katika hizo ni ya kinini, ya kiuhakika ni ya kimajazi, na tumtajie alaka na qarina. Anasema qala almutanabbi fil madih, na hizi vichwa vya habari ni muhimu sana. Akisema qala almutanabbi fil madih, unajua ni sifa. Qala almutanabbi fi ritha, sawa. Anasema qala almutanabbi fil madih, hapa maana anamsifia mtu, anasema fayauman bi khailin tatrudu ruma anhum wa yawman bijudin tatrudu alfaqra waljazba. Fayawma, anasema sasa ima kuna siku bi khailin, kwa wale farasi, khaili tunajua wale farasi, tatrudu ruma anhum, yani wale farasi mtawasababisha muwatoe ama muwafukuze wale arrum. Rum tunajua sio? Tunapajua Rum wa Roman Italy, aiwa. Anasema kwa hiyo wale farasi itakuwa ni sababu ama mtawafukuza wale watu wa Rumu, kuwaondosha katika mipaka yenu. Wa yauman, ama na siku nyingine, bijudin, kutokana na ukarimu, sio? Tatrudul faqra wal jazba, mtaufukuza nini? Ule ufakiri na qillatul matar, ule uchache wa mvua, aljazba, sio? Au ukame. Na waljadba, atakuwa ni jadba, waljadba. Naam. Na kalima iliyopigwa mstari ni nini? Tatrud. Kati ya hizo mbili ipi imetumiwa katika maana ya hakika na ipi imetumiwa katika maana ya majazi? Bila shaka kwanza itakuwa katika maana ya hakika, kwa maana yauman bi khail tatrud, tatrud ni kufukuza. Kwa hiyo yenyewe kuwafukuza watu ni kimaanawia, na ukitaka kumfukuza mtu ile hiyo ni kimaanawia. Lakini anasema wa yauman bijudin tatrudul faqra, lakini katika siku nyingine ule ukarimu unaofukuza umaskini. Fahamiana kwamba umaskini hauwezi ukafukuzwa na bimaana indifa, kuondoa, sio kufukuza. Nimefahamiana. Kwa hiyo tatrud ya pili itakuwa ni nini? Majazi. Qarina itakuwa ni alfaqra. Alaka itakuwa ni nini? Halia. Fahamiana. Anasema qala fala zalat ash-shamsu allati fi samaihi mutali'ata ash-shamsi allati fi lithaihi. Anasema fala zalat, haijaacha kuwa ash-shamsu, jua lile, jua allati fi samaihi, jua ambalo liko katika mbingu, mutali'atan, lenye kuchomoza, mutali'ata ash-shamsi, lenye kumchomozea katika jua, allati fi lithamihi, ambayo katika uso wake kuna nini? Litham. Litham ni kama maski inayovaliwa katika uso. Sasa hapa shamsi ipi ya uhakika na shamsi ipi ya majazi? Ya kwanza ni hakika, sio? Kisha ya pili majazi. Karina tumwambia nini hapo? Lafdhia mahalia, mutali'ata ash-shamsi allati fi lithamihi. Kwa hiyo tunaweza kusema ni lafdhia kwa sababu shamsi haiwezi kavaa litham, inaweza kavaa maski, sio? Kwa hiyo alaqa, naam, mushabaha, sio? Alaka ni ile mafungamano, mafungamano ya yule anamsifia na shamsi kuna nini? Kufanana kwa uzuri, kwa jamali, kwa kung'ara. Tupo? Anasema tatu, waqala aibun, na anasema fala zalat shamsu, haikuacha kuwa lile jua, Allati fi samaihi, ambalo liko mbinguni, jua la uhakika. Sasa mutaliatan, lenye kumchomozea jua ambalo allati fi lithami, ambalo lina maski, yani lile jua linachomoza katika jua, maana siku nyingine imeingia hali ya kule mamduhu yuko hai. Wazi? Naam. Alaqa mushabaha, sio maana shams tulisoma nyuma, mtu akiwa mzuri anafananishwa na shams ama qamar, kwa hiyo ni mushabaha. Kisha anasema qala aibun alayka tura bisayfin fil wagha ma yaf'alu as-samsamu bis-samsami. Sawa, aibun alayka ni aibu juu lako, tura bisayfin fil wagha, yani ukionekana umebeba panga katika vita. Alwagha ni ile zita ama vita uko nasema. Ma yafalu samsamu bisamsam, panga linafanya nini kwa panga? Samsam katika majina ya panga miana tumepata kule nyuma, tulipata kuna hii samsam, kisha tumepata pia nini husam, kisha una bidhul hindi nyingine kihifadhi hapo pia ni aula. Majina ya simba pia tulipata aghlabu, izabru, Alaithi, Usama, Abbasu, zote tutakuta huko mengine inshallah. Kwa hiyo samsam katika majina ya panga. Sasa anasema ma yafalu samsam, panga huwa linafanya nini kwa bisomsomi, kwa panga. Samsam ipi sasa itakuwa majazi na nyingine ya hakika? Asomsom hivi ya kwanza ndo majazi, ya kwanza ndo majazi. Ma yafalu somsom, yani kama anamwambia wewe kwa ujasiri wako na ugumu wa mambo haina hata haja ya kubeba panga, wewe nenda vitani hivyo hivyo. Kwa hiyo ukibeba panga, lile panga inakuwa kama kwa kulibeba ni aibu, achana nalo. Kwa hiyo anasema ma yafalu somsom, ina kazi gani wewe kubeba panga? Bis somsom, yani ukabeba lile panga. Kwa hiyo ya pili itakuwa ni hakika, ya kwanza itakuwa ni majazi. Alaka itakuwa ni mushabaha, qarina halia, sio? Naam, kihali tu unafahamu ile siyaka ya jumla. Waqala idha atalla as-sayfu ad-dawlati i'tallat al-ardh. Lau i'talla ni kupata maradhi, sio? Lau yule kiongozi wa dola akiwa amepatwa na maradhi ama akiwa ameumwa, i'tallat al-ardh, hata ile ardhi pia inaumwa. Kwa haraka haraka tunajua hapo i'tallat ya ngapi? Ya pili ndo majazi, sio? Kwa maana ardhi kiuhakika haiwezi kaumwa, sio? Kwa hiyo tunamwambia alaka nini? Al-ardhu, ardhu haiwezi kuumwa. Kwa hiyo imefananishwa alaka itakuwa nini? Qarina ni ardhi, alaka itakuwa ni mushabaha, bimaana fasada al-ardhu, sawa? Yule kiongozi wa dola kiumwa, basi na ile ardhi inakuwa na fasadi. Waqala Abu Tammami fi ritha, tunajua ritha, wama mata hatta mata madhriba sayfihi min adh-dharbi wa'tallat alayhi al-qana as-sumru. Anasema hakufa hata mata, mpaka palipokufa madhribu saifihi. Madhribu ni ismu gani katika sarf? Ismu masdar, wewe fa'il, wewe ismu maf'ul, wewe mubalagha, mashaallah. Madhribu ala wazni maf'ilu, daraba yadri madhribu, kataba yaktubu maktab, dhahaba yadhhabu madhhab. Kwa hiyo ni ismu gani? Ismu maf'ul, ismu fa'il, ismu makan. Rijali. Ni ismu gani? Kwa sababu gani? Ukitaka kujua ismu maf'ul ya thulathi na kuja la wazni thulathi ala wazni maf'ul, angesema madhrub. Sawa? Naam. Wewe umesema ismu fa'il. Ukitaka kujua ismu fa'il ya thulathi na kuja ala wazni fa'il, angesema dharib. Sawa rijali? Sasa vitu kama hivi pia ukiwa unapita pita unachanganywa changanywa kindo sarfa na nahwu zinakuwa. Kwa hiyo anasema hakufa mpaka ile panga yake, unajua panga ile sehemu ya kukatia ilipokufa, bi maana imeisha makali. Kwa hiyo ikawa sababu ya kifo chake. Yaani hakufa mpaka ile panga lake lilipoisha makali, maana hata akimkata mtu akatiki ama alimuui. Kwa hiyo ikawa sababu ya kifo chake. Minadharbi, kutokana na dharbi zile, hata mata madhriba sayfihi minadharbi. Min huna bi maana Asababia. Tayib. Wa atallat alayhi alqana sumru, kisha ikawa imepatwa maradhi alqana. Qana nini? Mkuki. Asamru, asumru mkuki pia. Sawa. Waarabu walikuwa na kaida, ismu ikiwa na majina mengi basi wanaidhafia. Mathalan asadi ana majina mangapi? Tumesema mengi. Waweza kusema al-asadu, al-aghlabu, al-asadu hizabru, al-asadu Abbasu. Waweza yale jina yale majina yake ukaidhafia, ndio kama hapa alqana asumru. Imefahamika? Sasa mata ipi ndio ya hakika na mata ipi ni ya majazi? Ma mata, hakufa, hata mata madhriba saifi, mpaka yalipokufa yale sehemu ya kukatia katika panga lake. Ya pili, kwa sababu sehemu za kukatia hazifi, sio? Kwa hiyo madhribu itakuwa karina, alaka itakuwa ni nini? Mushaba, bi maana kudhoofika na kufa kuna fanana. Kana Khalidun ibn al-Walid idha sara sara an-nasru tahta liwaihi. Khalid ibn al-Walid tunamjua, laqab yake ni nani? Saifullah, sio? Naam. Idha sara, law akiwa mwenye kwenda sehemu, sara an-nasru tahta liwaihi, basi ile nasru pia inakwenda inakuwa inaenda pamoja naye katika ile bendera yake. Liwa ni ile bendera. Kwa hiyo sara ipi sasa itakuwa ni majazi ya pili. Kwa sababu gani? An-nasru, nasru haitembei bwana, sio? Kwa hiyo hapa sasa idha sara lazima an-nasru tahta liwaihi, sawa? Kwa hiyo itakuwa ni alaqa ni mushabaha, qarina ni an-nasru lafdhiyya. Wazi? Naam. Kisha anasema banaitu buyutan aliyatin wa qablaha banaita fakharan la tusama shawahiqu. Banaita umejenga, buyutan zile nyumba, aliyatin na juzu aliyah. Nakumbuka jamii ikiwa ni khaira aqil yajuzu kufanyia muamala wa muannathi na kufanyia muamala wa jamu muannathi au mufrad muannath. Kwa hiyo sema banaita buyuta, umejenga nyumba, aliyatin zilizokuwa ndefu, wa kabla, lakini kabla kujenga nyumba hizo, banaita fakharan, umejenga ule ufahari. Unajua fahari? Kujifakhiri, yani ule ufahari. La tusama, tusama tulisemaje? Sumu kwa juu. La tusama, haifukiwi na mtu. Shawahiku, ile makanu murtafi. Shawahiku ni sehemu ya juu pia, yani hakuna anayefikia katika ufahari hiyo sehemu ya juu uliofika wewe. Kwa banaita ipi? Naona hajapigia mstari hapa, lakini itakuwa ni banaita na banaita ya pili. Kwa hiyo banaita ipi itakuwa ni hakika ya majazi ya pili. Sababu gani? Kwa sababu fahari ya jengo, sio? Naam. Kwa hiyo alaka itakuwa ni nini? Mushabah. Bana itikhadhu asbabi lilfahari, au kuchukua zile sababu za kupelekea katika ufahari, ndio imefananishwa kama umejenga. Kwa hiyo karina itakuwa ni fahari. Tutosheke na hapa, tuingia katika isti'ara. Anasu, ushindi. Yani kila anapoenda ushindi unakuwa katika bendera yake ile, sio? Naam, dakika ngapi kwani? Naam, tusome isti'ara kidogo, hata bahthi ikiwa inaleta. Al-isti'ara. Tunajua isti'ara kilugha. Isti'ara kufanyaje? Kuazima. Nikichukua koti lako nikakurudishia baadaye. Kilugha ndio hivyo, yani kuwazima. Na hisi ndio kuazima. Unajua kuazima? Naam. Ijara ni kukodisha. Sasa hii kuazima ni bila, hakuna mali hapo ndani yake, hakuna pesa. Sawa? Tumakini, sikiliza taarifa yake, anatuambia isti'ara huwa tashbihu, huwa atashbihu hudhifa ahadu tarafaihi. Wazi rijal? Swali linakuja hapa. Sisi tulishamalizana tashbih, mbona tunarudi tena katika tashbihi? Pamiana anatuambia huwa tashbih ni tashbih, lakini hudhifa ahadu tarafaihi, Lakini inakuwa imeondoshwa katika moja ya ngome zake mbili. Tulisema waweza kuondosha adatu, waweza kuondosha wajhu shaba, lakini vitu viwili huwezi kuondosha, ambao ni nini na nini? Mushabbah na mushabbah bihi. Fahamiana? Sasa lau ukiondosha mojawapo tunakwambia ni isti'ara. Tumeshaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo tunaweza kupata kwamba isti'ara inaingia pia katika nini? Katika majazi lughawi. Fahamiana? Katika majazu ama katika taarifu pia tunasema al-isti'ara huwa al-majazu lughawi alaqatuhu al-mushabaha daima. Huwa majazun lughawiyun, sawa, alaqatuhu al-mushabaha daima. Tulifahamiana vijana? Mathalan tukisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anzalna, umetoa mfano gani? Kitabu anzalnahu ilaika, sio? Kitabun anzalnahu Kitabun anzalnahu ilaika, ndio umechoka kiasi hicho? Litukhrija, sio? Litukhrija annasa mina adh-dhulumati ila an-nur. Sawa rijal, Mwenyezi Mungu ameshusha kitabu ambapo ni nini? Al-Qur'an. Litukhrija an-nasa, ili kiwatoe watu katika nini? Dhulma, kiwapeleka katika nini? Nur. Katika hii jumla yote wapi kuna tashbih ama kuna majazi? Dhulumatun na nini? Na an-nur. Wazi rijal? Dhulma ama tuseme dhulma imefananishwa na nini? Ile adh-dhalal, si ndio? Adh-dhalal imefananishwa na nini? Na dhulma. Kisha nur inapendelea nini? Alhuda. Sijui tupo rijal? Sasa mimi nitakuuliza adh-dhalali na dhulumati, ipi ni mushabbah na ipi ni mushabbah bihi? Mushabbah ni dhalal, si ndio? Mushabbah bihi dhulumat, kisha nur alhuda mushabbah. Kilichoondoshwa ni nini? Kilichoondoshwa ni mushabbah. Sasa itakapoondoshwa mushabbah tunaita isti'ara gani? Idha hudhifa almushabbah idha hudhifa almushabbah naam. Kwa hiyo ila ukiondosha mushabbah tunahitaji idha hudhifa almushabbah na kwa nini? Isti'aratun fasti'aratun maana tasrihiyya, tasrihiyya, tasrihiyya. Fahamiana rijal? Wazi? Lau ikiondoshwa mushabbaha ikawa imebaki mushabbaha bihi, basi inaitwa isti'aratun tasrihiyya, maana iko wazi. Saraha shay bi maana kuweka wazi, kwa sababu katika zile tarafu mbili ipi ni aqwa kwa mwenzake, mushabbaha mushabbaha bihi, mushabbaha bihi, si ndivyo? Sasa nakwambia lau ukiondosha mushabbaha bihi inakuwa ile maana inakuwa iko mbali sana, kwa hiyo lazima ubakishe shay'un min lawazimi ama sifati zake. Fahamiana? Mathalan tutoe mfano katika kuondosha mushabbah bihi, mathalan Al-Hajjaj aliposema inni ara ru'usan, sawa, ru'usan qad aina'at, Ainaat wahana waqta wahana kitafuha mpaka mwisho. Inni ara ruusan qad ainaat. Mimi nitakwambia kalima ipi imepita majazi. Naam, farqu ikhtalafa alulama. Twende se ainaat, sio ainaat, sivyo? Ainaat ni mushabbah ama mushabbah bihi? Yani tafsiri kwamba mimi naona vichwa Hajjaj tunamjua, tulielezea katika viongozi ambao ni wakali katika kuadhibu ni yeye. Sasa anasema anawahofia ama anawapa indhari wale munafikina, kuna vichwa anaviona vimeanza kuiva, vinakaribia kukatwa. Kwa sababu gani? Kwa kuhalifu nani? Sasa kwa hiyo vichwa vimefananishwa na nini? Na maembe. Tuseme kwa ile ismu ya jumla matunda, si ndivyo? Kisha akaondosha ile mushabbaha bihi ambayo ni matunda, kisha akabakisha shay'un katika sifa zake ambayo ni nini? Ainaat. Kichwa kiwezi kuiva, tunda lenye kuifanyaje? Kuiva. Kwa hiyo ainaat ni dalili ama ni karina ya mushabbah bihi iliondoshwa. Kwa hiyo tunakwambia ikiwa mushabbah bihi imeondoshwa, ni lazima kupatikane kitu ambacho kimetaja cha kutujulisha mushabbah bihi. Fahamiana? Naam. Kwa hiyo tunamwambia idha hudhifa almushabbaha bihi inakuwa ni tashbihi gani? Idha hudhifa almushabbaha bihi fasti'aratun makniya. Mama na makniya, mama na kanna, kufanya kinaa kama kuficha, si ndio? Maana kunya, zamani Waarabu walikuwa waiti wanawake kwa majina yao, wanaficha, wanasema ummu fulani, maana kunya. Maana kwa hiyo maknia imeficha ile mushabbabi, ndio maana tuifahamu. Nilivyouliza katika as'ab ama katika nafika huko, tulipouliza kwamba katika hapa ainaat wapi kuna tashbihi, wengine wakasema ainaat, wengine wakasema ruusa, si ndivyo? Wanatuambia katika tashbihi ambazo zinachanganya ni isti'aratun makniya. Kwa sababu gani? Ainaat waweza ukaifanyia muamala hapa ikawa ni tashbihi, ikawa ni isti'aratun makniya kama tulivyofuata. Lakini pia utaweza kurudi ruusan ukasema hii hapa ndo kumepita majazi, ukasema ruusan imefananishwa na matunda, matunda kaondoshwa ikabaki ruusa ambayo ni mushabbah bihi. Sisifahamiana? Kwa hiyo hapa itakuwa isti'ara gani? Tasrihia. Sisifahamiana rijal? Hiyo point imefahamika? Mwanzo niliouliza kuna wengine walisema ainaat, wengine wakasema katika ruus. Zote ni sahihi. Ukipitisha ainaat kama isti'ara utapata ya makniya, kwa sababu imeondoshwa mushabbah bihi ikabaki shay min lawazimi, na hiyo ni ainaat. Lakini ukipitisha isti'ara katika ruusa inakuwa imeondoshwa nani? Mushabbah, amebakizwa mushabbah bihi. Kwa hiyo yale matunda ndio yameondoshwa, ruusa ndio imebaki. Sisi tufahamiana. Kwa hiyo ndo katika kaida nakwambia kullu isti'aratun maqniya min qarinatiha isti'aratun tasrihiyya. Kullu isti'aratun makniya min qarinatiha isti'aratun tasrihiyya. Turudi katika hii aya. Kitabu anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Mathalan walamma sakata an Musa al-ghadab, sio? Walamma sakata an Musa, sio? Madha al-ghadab. Tupo rijal. Walamma sakata an Musa al-ghadab, lam pindi ile ghadhab ama hasira ya Musa ilipofanyaje? Iliponyamaza. Mimi nitakuuliza wapi kuna majazi? Wapi katika aya kama hii kuna majazi? Al-ghadab, si ndivyo? Qarina sakata. Qarina nini? Kwa sababu gani? Ghadhab haiwezi kanyamaza. Ghadhab haiwezi kafanya kanyamaza. Bi maana imefananishwa ghadhab kama nani? Kama mtu. Kwa maana kwa hapa itakuwa ni annas. Kwa maana kwa hiyo kati ya al-ghadhab na annas nani mushabbah?
Annas. Tupo rijal, tupo pamoja, inachanganya lakini tena kitaratibu. Tunapitisha kwanza istiara katika al-ghadab. Imeondoshwa annasu ikafananishwa na al-ghadab, si ndivyo? Kwa hiyo yupi ni mushabbah na yupi ni mushabbah bihi kati ya annasu na al-ghadab? Annasu mushabbah, al-ghadab annasu ndo mushabbah bihi, ikabakishwa shay min lawazimi sakata, kisha al-ghadab nini? Mushabbah. Tupo rijal? Tupo. Lakini pia mwingine ataweza kusema ustazi, hakuna istiara hapa, istiara iko katika sakata. Hapa tumepata istiaratun makniya, sio? Kwa maana imeondoshwa nini? Mushabbah bihi nas. Turudi katika sakata, pia mwingine akasema sakata, naam, akasema ustaz, sakata imefananishwa na hudu, hada. Hada ni kuwa upole, ile hasira ilivyokuwa pole, sasa ikafananishwa kama na sukuti. Fahamiana? Kwa hiyo ikafananishwa sukuti kama nini? Kama hudu, ule upole. Fahamiana? Kwa hiyo itakuwa tashbihi gani? Tasrihia. Fahamiana? Kwa hiyo ukiona tashbihi isti'aratun makniya, basi ujue kunapatikana isti'aratun tasrihia. Na ukipitisha tashbihi ama isti'ara katika mojawapo, uruhusu kupitisha katika ya pili. Sijafahamika? Pointi muhimu hiyo. Haya, sawa. Tusome hii mifano tukisha albahth kesho inshallah. Al-isti'aratu at-tasrihiyya wal-makniyya. Al-amthila. Qala ta'ala kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Tumesema isti'ara imepita katika nini? Tumeshaelewa isti'ara kwamba ni tashbih, lakini kumeondoshwa moja ya kipande chake katika mushabbah mushabbah bihi. Sawa? Ikiondoshwa mushabbah bihi inakuwa ni nini? Makniya. Ikiondoshwa mushabbah tasrihiyya. Sawa rijal? Naam. Anasema adh-dhulumati ila an-nur. Kwa hiyo adh-dhulumati na an-nur ndo kuna isti'ara hapo, ama kuna majazi pia. Si kusema majazi, maana isti'ara inaingia katika majazi, lakini majazo ndo aam. Sijui tupo. Kwa hiyo dhulumati imefananishwa na nini? Na dhalal, na nur alhuda imeondoshwa nini? Dhalal na alhuda ambazo ndo mushabbah, sio? Akisha kabakishwa mushabbah bi, kwa hiyo tunakwambia ni isti'aratun tasrihiyya. Wa qala almutanabbi wa qad qabalahu mamduhuhu wa anaqahu, amekutana na yule anemsifia mwenye kusifiwa, wa anaka, akampigia makamama. Unajua makamama kwa Kiswahili? Hugging, kizungu hicho. Tusome. Anasema falam ara qalbi man masha albahru nahwahu. Naam. Falam ara qabli man masha albahru nahwahu. Naam, kiona kuna sehemu nimekosea msije kusema. Sawa. Falam ara qalbi ama qabli man masha albahru nahwahu wala rajulan qamat tu'aniquhu alusdu. Sawa? Anasema falam ara, sikuwahi kuona kabli, kabla yangu, man masha, yule mwenye kutembea, albahru, yani ile bahari yenye kutembea, nahwahu, mfano wake. Yani bahari alipokutana na yule mwenye kutembea, yule kama bahari inatembea. Kwa hiyo maana anamfananisha yule mwenye kumsifia kama nani? Na bahari huwa mtu anasifiwa kwenye sifa gani? Nini? Karam. Umesema nini? Mtoaji. Tayeb. Anasema wala rajulan qamat tu'anikuhu al-usdu, wala mtu aliyesimama kumkumbatia simba. Sawa, waweza kumkumbatia simba shekh? Kwa hiyo hapa katika biti ya kwanza ama katika sharti ya kwanza kuna majazi yapi? Majazi imepita wapi? Albahru, sio? Imepita katika nini? Albahru. Albahru ni mushabbah mushabbah bihi, amemfananisha mtu na bahari, kwa hiyo imebakisha mushabbah bihi. Ikiwa mushabbah bihi imetajwa istiara gani? Tasrihia. Qarina nini hapa? Masha ma bahari haiwezi kutembea shekh, sio? Kisha kuna istiara nyingine katika sharti ya pili, wala rajulan qama tu'aniquhu al-usdu. Tumeshasema huwezi kumkambatia simba, labda ukajaribu kisha tujue. Kwa hiyo usdu inakuwa inapendelewa nini? Rajulun shuja'un. Alaqa umeshapata itakuwa nini? Mushabaha, sio? Alaqatu mushabaha. Qarina tu'aniqu lafdhiya. Kwa hiyo takwambia imeondoshwa mamduhu yule mwenye kusifiwa, imebakishwa mushabbah bi. Kwa hiyo ni gani? Tasrihia. Tupo Muhammad. Kupe maji. Kisha sema qala fi madhi sayfi ad-dawla ama tara dhafran hulwan siwa dhafarin Tasafahat fihi bidhul hindi wal limamu. Ana ama tara dhafran, hukuwahi kuona ushindi. Dhafran ni ule ushindi, sawa. Hulwa ni wenye utamu, si wa dhafran, kushinda ushindi wengine, sawa. Tasafahat fihi, imepeana mikono ama kufanya musafaha. Bidhul hindi katika jina la panga, bidhu alhindi yani panga, wal limam, tunajua limam nini? Vitu, vichwa. Limam sio vichwa. Mathalan sisi hatuna zile nywele ndefu zile. Waarabu nywele zao zinaishia hapa. Unafahamiana? Waarabu zile nywele zao wengine ndefu ndefu zinaishia kwenye nini? Usawa wa hii shahma al-udhun. Sawa? Sasa ile inaitwa lumma. Hata katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukisoma nywele zake zilikuwa ni lumma, zinaishia kwenye nywele. Kwa hiyo lumma, hii lumma hapa ni ndo sehemu ya kukatwa panga. Fahamiana? Kwa hiyo sio vichwa. Lumma ni sehemu nywele zinapoishia hapo. Fahamiana? Kwa anasema tasafati bidhul hindi wal limam, yani imepeana mikono kati ya shingo na panga. Naweza kupeana mkono, bi maana namaanisha lile panga likaja likakata ile sehemu. Aina almajazu rijal tasafahat. Fahamiana? Aiywa. Lakini mwingine ataweza kusema sio tasafat, ni bidhul hindi pia sio. Kwa sababu gani? Kullu isti'aratun makniya min qarinatiha isti'aratun tasrihiyya. Kwa hiyo tasafat imefananishwa na nini? Kupigana kule, fahamiana? Kwa sababu hindi na bidhul hindi ama mapanga yasikapiana musafa na alima. Imefahamika? Tunaama anasema qala al-Hajjaj fi ihda khutabihi, wakati anahutubia akamwambia, inni hakika la ara ruusa, nimeona kuna baadhi ya vichwa kad ainaat, vimekwiva, zimekwiva, wahana qitafu, imefikia wakati wa kuchumwa, wa inni la sahibuha, na mimi nitavifikia. Kama vile mtu mwenye kulima akiona embe limeiva na lifata kalichume, kwa sababu likinelitaanguka litakuwa fasi. Kwa anasema inni la ara ruusan qad ainaat, je, vichwa vinaiva? Kwa hiyo hapa anapendelea nini? Ainaat kama matunda. Kwa hiyo akaondosha mushabbabia ambayo ni matunda, akaweka mushabbah ambayo ni nani? Ruusan. Kisha ainaat takwambia ni lawazim. Ukisikia lawazim ni zile dalili za mushabbah bihi au sifa. Ukiondosha mushabbah bihi lazima ubakishe sifa ya kutujulisha, sawa? Ndio utasikia lawazim. Kwa hiyo anasema ainaat ndo lawazim yake. Kwa hiyo kwa kuwa imeondoshwa mushabbah bihi, imebakishwa mushabbaha, inakuwa ni isti'ara gani? Makniya. Kisha anasema qala al-Mutanabbi walamma qallat al-iblu imtataina ila ibni Abi Sulaiman al-khutuba. Anasema walamma nazama qallat al-iblu, wale ngamia walipokuwa wachache wamepungua, imtataina, utavyosema imtata ni kupanda, imtataina tukapanda, ila ibni Abi Sulaimana, tukafika kwa huyu ibni Sulaiman al-khutuba. Al-khutuba irabu yake nini? Naam, maf'ulun bihi, sio intataina al-khutuba ila Abi Sulaiman. Kwa al-khutuba nini? Masaibu. Anasema ngamia wamepungua, hakuna ngamia wala kipando chochote. Sasa kilichotupeleka kwa Ibn Suleimana ni yale shida zetu, zile shida ndo zimetupeleka. Hata haya unasema huu mguni wako, sio? Yani zimeleta zile shida miana. Kwa hiyo majazi itakuwa imepita katika kalima gani? Khutuba, sio? Kwa sababu khutuba unaweza kupanda khutuba. Kwa hiyo khutuba imefananishwa na nini? Vipando, farasi, ngamia, sio? Kisha imeondoshwa nani? Mushabbah bihi, sawa? Mushabbah bihi ndio imeondoshwa. Lawazimi yake ni nini? Mtataina. Fahamiana? Kwa kuwa imebakishwa mushabbaha, mushabbah bihi imeondoshwa, itakuwa ni istiara gani? Makniya. Wazi? Kisha mwisho anasema qala almajdu ufiya idh ufita walkaram wazala anka ila a'daika alalamu. Almajd tunajua sharafu, utukufu. Ufia ikapoa, ikapata pozo. Idh ufita, zama ulipopewa shifa wewe, yani ulipopata pozo wewe ama uliposhifaiwa na ule utukufu ukawa umefanyaje? Umepewa, umepoa. Walkaram, pamoja na ule ukarimu. Kisha wazala anka ila a'daika alalam, na pia ikatoka kwako Kutoka kwa wale maadui zako nini? Machungu. Fahamiana? Naam. Almajdu ufya idh ufita walkaram. Naam. Bimaana kama vile alikuwa mgonjwa, alipopata shifa na yule sharafu ikawa imefanyaje? Imepata pause. Fahamiana? Kwa hapa itakuwa nini? Majazi imepita katika kalima gani? Almajdu. Yaweza kuwa almajdu, sio? Almajdu akaifananisha na nini? Naam. Mtu mwenye kuumwa, sio? Ufya, maana ufya huwa inaingia katika mtu mwenye maradhi au mtu mwenye kuumwa. Fahamiana? Kwa hiyo ikaondoshwa nini? Mushabba. Tumepitisha katika almajdu. Kwa hiyo imeondoshwa nini? Mushabba. Kwa hiyo itakuwa ni istiara gani? Tasrihia. Tukipitisha katika ufya itakuwa ni nini? Makniya. Wazi rijal? Naam. Naktafi bihadha alqadr, kesho tutasoma bahth. Ama sijui tumalizie bahthi ndogo. Dakika ngapi hapo? 45. Inshallah kesho tutasoma bahthi na hizi namudhaj na tamrinati inshallah. Tukapitia darasa inshallah, usifunike kitabu nikawa khalas. Inshallah naktafi na nasallallahu ta'ala tawfiq was sadad inshallah. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.